Mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika maisha kuna changamoto nyingi ambazo zinawapata watu mbalimbali, lakini kuna wakati inashindikana changamoto hii unaitatua kivipi? Hapa niko Kimara Baruti, wilaya ya Ubungo, na nimekuja kwenye familia ambayo ya watoto wote wawili wa kiume wamepata tatizo la figo, na mpaka hapa tunapozungumza ni kwamba wanaenda kwenye kuchuja damu kila siku, na ukifikiria kwamba gharama zake ni gharama kubwa, hawatumii bima, lakini kubwa wazazi wao wameuza kila kitu ili kuweza kunusuru maisha ya vijana hawa. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel na Salim. Kwa pamoja wote tukishirikiana tuweze kusikiliza habari hii ya kusikitisha na ya kuogofya kweli, kwa sababu familia moja, mtu na kaka yake, wote wamepata tatizo kubwa. Basi tuende tukaungane nao na usikilize historia, lakini kubwa tunachotaka ni msaada, na ni msaada wa haraka. Hey kaka, habari?
Salama, asante sana.
Pole kwanza. Ningetamani kwanza uanze kwa majina, unaitwa nani na umri wa miaka mingapi?
Mimi naitwa Abdul Latif Bakari Karima Fundi na umri wa miaka 32.
Kwanza hili tatizo limekuanza muda gani kwa sasa hivi?
Sasa hivi nina miaka kama miwili.
Na lilianzaje? Ulianza kupata dalili gani?
Nilijikuta tu nachoka, mwili unakuwa kama una nguvu. Nikiwa nakula hivi chakula, yani siwezi kula vizuri, yani chakula hata siwezi kumaliza. Nilijikuta mwili nikitembea kidogo nakuwa nachoka, nikitembea kidogo nachoka. Mara vikaanza kutoka vidonda mdomoni. Yeah.
Baada ya kuona hali hiyo, labda ulianza taratibu ya kwenda hospitali gani?
Nilianzia hapo kuna hospitali moja ya wilaya iko hapa pa jirani. Nilianza hapo nikacheki, bahati nzuri nilimkuta specialist siku hiyo, kama Mwenyezi Mungu alijalia. Nilikuwa na bi mkubwa, nikuta specialist tukapima pima pale kila kitu, akatuambia bwana, huyu hatakiwi kukaa hapa hata dakika kadhaa leo leo. Kapewa transfer, kapelekwa Mwananyamala. Mwananyamala tena tukaanza tena check up tena kama tulivyoanza huko. Nilipokaa mpaka pale nikagundulika, nikapewa transfer mpaka Mloganzila. Yeah, kwa sasa hivi niko huko nafanya matibabu Mloganzila.
Walivyo kupima Mwananyamala waligundua nini kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza alisema ni figo
Zilifeli zote au moja?
zote mbili zimefeli. Yeah.
Kwa hiyo ukaanza taratibu ya
Usiku huo huo nikapewa transfer ambulance mpaka Mloganzila. Yeah.
haya. Sasa ngoja nihamie upande huu kaka, pole.
Asante.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mahmud Bakari. Naam.
Na wewe tatizo lilianza vipi na lini?
Nilianza pressure. Nilikuwa nasumbuliwa sana na pressure. Sana sana sana. Yaani usiku silali, kuna muda unakuta ukilala unashtuka vile unashindwa kuhema, unapumua kwa tabu. Basi ndio shida ilianza hapo, nikawa na hospitali za wilaya zile napokaa kule. Nikapewa dawa za pressure, nikawa natumia dawa za pressure. Nimetumia kisa naona siponi, yani pressure haiishi. Yaani pressure yangu iko juu sana. Yaani kila nikienda kupima ni kwamba hata haishuki. Unaona? Basi siku hiyo ni kwamba nikazidiwa sana sasa. Nikaenda hospitali kwanza nikakuta sina damu. Alafu nikaanza kusikia mwili unaniuma, nachoka, siwezi kutembea vile. Ndio nikaja hospitali ya wilaya huko. Kufika hapa nikaanza tiba hapa. Nimeanza tiba nikatoka hapa nikaenda Mwananyamala. Mwananyamala ndo akagundua kwamba ninaumwa figo.
Na wewe wakakwambia figo zote zimefeli. Kwa sababu pia nyinyi ni ndugu, ni mtu na kaka yake, natamani kujua labda mliwahi kukaa pamoja, labda kuna kitu mliwahi kula, mlienda sehemu likaenda kuharibu au mkakutana na tatizo katika kumbukumbu zenu.
Hapana, sikumbuki kwa kweli. Sikumbuki.
Lakini mara nyingi mlikuwa mnapenda kuongozana pamoja.
Sio sana. Sio sana.
Kwa hiyo tu umesema toka tatizo lianze ni muda gani sasa?
Kama miezi mitatu miwili hivi.
Kwa hiyo nao umeshaanza dialysis.
Nishaanza dialysis Mwananyamala.
Ningependa kwanza kufahamu sasa, kwa sababu dialysis tunajua ni gharama, na ili uweze kwenda kuchujwa damu unatakiwa ulipie hela. Kwa utaratibu wa hapa ni wewe unafanyaje?
Kuna watu ambao ni kwamba naomba msaada, marafiki zangu, ndugu zangu, mama yangu, hivyo. Wananipatia msaada, nashukuru.
Na kwa wiki unataka uende mara ngapi?
Naenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Na kwa upande wako Mahmud, una familia?
Na mke na mtoto mmoja
Wote wako wapi sasa hivi?
wako Mbagala.
Ambapo pia umewaacha huko na wewe ukaja hapa kwa mama sasa. Sasa kuhusiana na family inakuwaje? Maana najua tayari wewe ni baba na tayari una hilo tatizo, na kama ulikuwa ni baba ndo muhangaikaji, inakuwa vipi hapa?
Hivyo hivyo tunahangaika, siku unatoka, siku ukijisikia tofauti huwezi kutoka, utafanyaje sasa? Huwezi kukaa tu. Ukijisikia nguvu unazo unatoka kidogo unakutafuta.
Haya, kwako Abdilatif sasa, na wewe sijajua kati wewe na Mahmud nani mkubwa?
Mahmud mkubwa.
Na wewe kwa upande wako una family?
Hapana, mimi ndo hapana, bado sijabariki.
Bado hujaoa?
Ya, bado.
Na kabla ya hapo ya kuanza kuumwa na kuweza kukaa sasa nyumbani kwa ajili ya matibabu ulikuwa unafanya nini?
Maisha zangu za kawaida. Ya, kutoka huko ingia huko, ya uhangaikaji tu.
Na kwa sasa hivi sasa huwezi kufanya chochote.
Unafanya lakini bado, lakini sio kama zamani. Kwa kuna vitu ambavyo unapungua, huwezi kwenda mbali, habari hivi hivi. Yeah. Kwa jina fika muda sometimes unaweza kufanya dialysis kama wiki. Kwa mimi yaani kutembea siwezi. Mtu mpaka niteke hivi. Miguu inakuwa kama ina nguvu, mwili unakuwa hauna nguvu. Ilikuwa ni hivyo hapa hapa tu sometimes.
Kwa hiyo mpaka afadhali utazifanye dialysis mara mbili.
Nikifanya dialysis mara mbili, mara tatu ndio nakuwa niko sawa. Kwa naomba tu msaada majirani, marafiki, ndugu, watu wake wote. Atawajalia inshallah misaada tunapokea.
Na kwako Mahamud, labda una kitu gani cha kuzungumza, kwa sababu ukiangalia wewe na mdogo wako wote tayari mmekumbwa na hilo tatizo, tena tatizo bila kutegemea, na wote mko nyumbani. Inawezekana mama alikuwa anategemea kwa namna moja au nyingine, lakini mama ni mtu mzima kama tunavyomuona, na nyie ndo watu waliokuwa wanawategemea kwenye hili. Pia unazungumzaje, na hasa pia kuomba msaada? Mama yetu Samia Suluhu anaona na anaona changamoto nyingi za Watanzania, na kwa namna moja au nyingine pale anapoweza anasaidia. Unazungumzaje?
Tunaomba msaada tu, yote anaweza kutusaidia, atusaidie kwa chochote kile. Tunaomba msaada sababu hela ni nyingi sana kufanya dialysis. Kwa tunaomba msaada.
Sawa, ningependa sasa, kwa sababu hapa tumefika nyumbani na kuna mama na kuna dada, na tunataka tuzungumze nao pia wao, tujue wako katika hali gani na namna gani ambavyo wanapigana kuweza kupata hata hiyo hela ya kuweza kumudu hao watu wawili kwa wiki ili waweze kusafisha damu, kwa sababu tunajua tu mtu mmoja mtu mwenyewe inakuwa ni mzigo kweli kweli, lakini sasa wako wawili na wote ni mtu na mdogo wake na wote ni watu wa nyumba moja. Wanapigana vipi basi ili maisha haya ya kwenda kupata matibabu yapatikane? Habari dada?
Salama za kwako.
Salama, pole.
Asante sana, shukuru.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Tama Bakari Karima.
Kama tumeweza kuona hali ambayo iko hapa nyumbani, jinsi tabu anazopitia makaka zangu hapa. Sasa hebu niambie, kwa sababu ndio unakaa nao, unashinda nao na nasikia ndo mara nyingi hospitali uko nao.
Ndio. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana sana kabisa, kwa sababu sote ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, na haya matatizo yamewatokea wote wawili. Alianza huyo mdogo kwanza, sasa hivi ana miaka 2, anafanya dialysis ndani ya miaka 2 Mloganzila. Huyu mwingine sasa hivi ana miezi 3, yeye anafanya dialysis Mwananyamala. Kwa changamoto ni kubwa, ile pesa ya dialysis ndio changamoto yetu kubwa sana, kwa sababu kuna kipindi tunakuwa tunakosa hiyo pesa. Kama alivyosema bi mkubwa, tumeuza kila kitu, tumeuza mashamba, tumeuza nyumba nyingine ambazo tulikuwa nayo, inabidi tuuze, mashamba tumeuza, lakini bado haitoshelezi. Viwango vyetu vya kazi ni vidogo. Wao wenyewe pia viwango vyao vya kazi ni vidogo. Kwa hiyo kupata hiyo pesa, kusema kujitosheleza kufanya dialysis, haitoshi kabisa. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tunaomba misaada kwa ndugu, jamaa, marafiki, mashirika, makampuni, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wote na wasiokuwa wa Tanzania pia. Na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan tunamuomba sana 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 kwa kweli.
Kwa sababu tunashindwa, wanashindwa kwenda dialysis kwa sababu ya kiwango cha dialysis ni kikubwa. Pesa zenyewe hatuna. Kwa hiyo namuomba Mama Samia akiiona hii atusaidie. Msaada mkubwa sana ambao sisi tunauhitaji sana sana sana. Tungepata tu free ya dialysis. Yaani tungepata free kufanyiwa dialysis bila malipo. Hicho sisi ndo tungekuwa msaada wetu mkubwa sana kwa Mama Samia. Namuomba. Naomba kama atakuwa anaona basi aguswe na sisi. Msaada wetu mkubwa sana ni dialysis. Kwa kama wataweza kupata dialysis, hata kama ni mashirika, makampuni, watu binafsi, Watanzania wenzetu, ndugu zetu wote, kikubwa chetu sisi, kilio chetu kikubwa ni dialysis. Kwa kama itawezekana kupata free wa kufanyiwa dialysis, sisi hilo ndo letu la kubwa. Japo kuhusu chakula lipo, lakini si sana kama pesa ya dialysis. Kwa kama tutapata labda kama bima, tutapata bima ya kukidhi dialysis, tutashukuru sana sana kabisa.
Sawa, basi na mimi nakushukuru, lakini pia nawapa pole na imani wameona na wamesikia, mama yetu pia amesikia, anaweza akafanya jambo lolote ili basi kuweza kusaidia kaka.
Asante.
Pole kwa changamoto, kwa sababu changamoto ni kubwa kweli.
Asante, asante sana. Asante sana.
Kama inavyofahamika, kufanya dialysis ni gharama kubwa, na wewe nakuona mama ni mtu mzima hapa, watoto hawa ni vijana ambao naamini kabisa ndio ulikuwa unategemea. Unafanya changamoto gani sasa, au unafanya taratibu gani ili basi kipatikane kile kidogo waende kwenda kufanya dialysis?
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Asha Mbaraka Saidi. Ni mama watoto wa Mahmudi na Abdulatifu. Kwa kweli changamoto ninayopata ni kubwa. Sina uwezo wowote, sina uwezo wowote kwa kweli wa kunani hii. Hapa ninaposemea ni majirani, ni ndugu, ni marafiki ndio wanaotusaidia. Nimeuza kila kitu, tulikuwa tuna mashamba, tumeuza mashamba yote kwa ajili ya wanangu wapate tafifu afueni. Lakini haisaidii kitu kwa sababu matibabu yako pale pale, dialysis wiki mara tatu. Kwa hiyo kwa wiki natakiwa nipate kama 900,000. Ukiondoa diet yao hamna. Kwa hiyo ninachofanya mimi saa nyingine naomba. Sasa hivi nafika stage mpaka hata mtu labda unampigia simu labda kutaka kumwambia kitu fulani, hakupokelei ile simu. Anajua tu unataka kumuomba msaada. Lakini pia niseme ninashukuru majirani, ndugu, marafiki, kwa sababu ikishagundulika kwanza dialysis peke yake inatakiwa karibu 900,000. Afanyiwe mara tatu mfululizo ile pamoja na vifaa. Vyote hivyo ni majirani, nawaambia majirani wananichangia, ndugu, marafiki wanachangia. Lakini saa nyingine inashindikana kupata hata hiyo hela kuwapeleka dialysis. Sasa inaposhindikana kuwapeleka pela dialysis, kama huyo Abdulatifu ndo anakuwa kama kiwete kabisa. Mikono, miguu, nini haiwezekani kabisa. Ndo unaingia unakwenda kukopa ili mradi apate kwenda. Hiyo kumpeleka ni kumteka, watokee vijana wamteke hivi, wamtie katika bajaji ndo aende akafanyiwe dialysis. Akifika kufanya dialysis, alhamdulillah, anakuwa hajambo, anaweza akarudi mwenyewe. Na mimi sina biashara yote, sina nini. Huyu Mahmud ndo naye ameanza sasa hivi na mwezi wa 3. Na yeye ndo hajapata ile mfululizo wa kufanya dialysis. Sasa hivi mlivyokuwa mnakuja, mngemkuta kalala, toka pale juu tunapotokea mngekuwa mnasikia huku mtu anakoroma, anaunguruma kama simba akilala, kwa sababu ile dialysis anakuwa hajafanya, nadhani ile sumu inakuwa inarudi tena inakuwa nyingi. Kwa hiyo niseme tu, niombe kwa mashirika, makampuni, taasisi zote, kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, mama yetu, rais wetu, mwenyekiti wangu, kama atajiwa na hili, ataliona hili, watoto wake hawa, kwa sababu mtoto sio wa mtu mmoja, mtoto ni wa wote. Basi naomba Mwenyezi Mungu ajalie aone hili, chochote atakachojalia kusaidia, mimi niko sawa tu. Na kwa watu wengine vile vile wote Watakaoona hili katika kipindi mtakachorusha, mimi niko tayari kusaidiwa na tunaomba msaada. Niseme kubwa kubwa, tunaomba msaada. Nirudi tena kwa Mheshimiwa Rais, ndugu yangu, rais wangu, mwenyekiti wangu, anione mimi ndugu yake kwa hili la watoto wawili wote kuwa na tatizo la aina moja. Na tatizo hilo sasa basi gharama zake ni kubwa ambazo mimi sina chochote. Nirudie tena kama nilivyosema, tumeuza kila kitu. Kila kitu tumeuza. Kula yetu tu, saa ingine mpaka majirani, huyu kaleta mchele, alhamdulillah niwashukuru. Huyu utaona kakuletea unga, huyu kakuletea sukari. Kwa sababu bado ukisema kwamba nani hela ya dialysis na dawa zao na nini, bado kuna diet yao ambao hatuli vyakula pamoja aina sawa na wao. Inabidi vile vile wana diet yao. Na diet yao kama mboga unaambiwa samaki, kuku wa kienyeji, sijui kamba, ngisi, pweza, hivyo vyote vitu vya gharama. Kama labda ni mafuta ya alizeti, labda kama maharage ni yale mabichi, kunde mbichi, mbaazi mbichi, ni hivyo. Sasa vitu vyote vya gharama. Kwa hiyo mimi kwa kweli naomba msaada, Mwenyezi Mungu ajalie kwa yoyote mwenye uwezo atakaojaliwa. Mimi niko tayari kupokea misaada. Narudia tena kwa mara tatu, Mama Samia lione hili pamoja na viongozi wengine wa chama, wa serikali, mashirika ya umma, mashirika binafsi, taasisi. Mimi nipo naomba msaada kwa ajili ya watoto wangu.
Amina. Sasa katika Mungu akijalia tukaweza kupata msaada wa kuweza kufanyiwa transplant hapa Mloganzila, maanake wanafanya, labda kuna watu ambao wako tayari kuwasaidia kutoa figo ndani ya family.
Familia yangu kwa kweli tuko wachache kama unavyoona. Kama unavyoona, sina familia kubwa. Familia yangu ni chache. Ukichukua mimi ndo na watoto wangu wao, ukichukua kuna kaka yangu ambaye ni naye kishafika kidogo umri, mtu mzima, na kuna mdogo wangu wa kike naye vile vile ni mtu mzima na yeye. Hatuna familia kubwa ya kuendelea. Hatuna familia kubwa ya kuendelea. Labda kama kitakachowezekana, kitakachojua labda kitu gani kinaweza kikafanyika, mimi niko radhi.
Okay, pole sana mama. Okay, naamini. Okay, pole sana. Mungu atajalia.
Amina.
Usilie, lakini tunaamini mwenye usilie wala. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, atafanya pale ambapo hapana njia.
Amin. Amin.
Na imani, kwa sababu amekupa mtihani, basi Mungu ataung'amua mtihani wake.
Amin. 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 Amin.
Na
Amin.
Na kingine kwa wadau mbalimbali ambao wapo wanatusikiliza na wanasikiliza hii tabu ambayo iko ndani ya hii familia, wakitaka kutuma chochote, kuwapigia simu, kujua namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia, watatumia njia gani, namba ipi?
Namba yangu ya simu ni 0716 100 14. Asha Mbaraka Saidi. 0716 100 014. Jina linatoka Asha Mbaraka Saidi.
Basi pole sana mama, Mungu atasaidia.
Amina, amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.